Kuwa makini sana mwalimu. Kuwa makini sana mwalimu. Kuwa makini sana. Maana shule hii naijua mimi mwenyewe ilivyo.
Wote mlioitwa mmefika? Umepata ngapi kwenye somo langu la historia?
Robo.
Umepata?
Robo.
Robo. Wewe? Wewe.
Mimi. Sita.
6.
Sita.
Wewe? Umepata ngapi?
Sifuri.
Eh?
Sifuri.
Wewe?
Yaani mimi au
Sitaki maelezo, umepata ngapi kwenye mtihani wangu wa historia?
mimi nimekanyaga mbili hapo ticha mwenyewe, yani nimejitahidi kinyama.
Tusikilizane, iko hivi. Najua leo ni siku ya kufunga shule, si ndio? Kimya. Iko hivi. Nyie hamtuenda likizo. Na hili niko serious kabisa, nyie hamwendi likizo. Hata kule nikotoka, shule niliyotoka wananijua vizuri. Mimi taratibu yangu huwa iko hivi. Mwanafunzi yeyote ambaye anafeli somo langu huwa anabaki naye muda wa likizo nikimfundisha. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea kwenu nyinyi. Na ninaposema kwamba hamwendi likizo namaanisha kweli. Na hili swala nishaliwasilisha katika uongozi wa juu wa shule hii. Mimi nitabaki na nyinyi nikiwafundisha hapa katika kipindi chote cha likizo. Sasa wewe jichanganye ukosa hata siku moja. Ina maana ndio moja kwa moja utakuwa umejifukuzisha katika shule hii.
Kwa hiyo unajua kwamba hiki ni kipindi cha likizo, sawa? Lakini mimi nisingependa kuona katika mionekano hii. Singependa kuona katika mionekano hii. Wewe kipindi cha likizo unakuja umevaa suruali, umekuja umefanya nini? Yaani mko tofauti. Wewe umeamua uvae ya nyumbani kabisa. Swala ambalo sio. Kwa hiyo hata kama ni likizo lazima mvae uniform, muonekane kama wanafunzi.
Pole na kazi mwalimu.
Mkuu.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Sawa sawa.
Marahaba, hamjambo? Mnaendelea vizuri? Naona mnabadilishana mawili matatu na mwalimu.
Hao wanaendelea vizuri hapa, nilikuwa nawaambia hapa, sawa ni kipindi cha likizo lakini cheki wanavyokuja amevaa.
Mwalimu, kwanza mimi nashukuru uwepo wako. Umejitoa, unawapa elimu vijana wetu. Nashukuru sana maana kwa kweli shule hii imefikia mahala mimi nataka hata nisuse kabisa. Maana ilikuwa kichefuchefu kwangu kwa tabia za hapa. Lakini wewe umejitoa kwa kipindi cha likizo hiki bado unao na unajaribu kuambia maneno mawili matatu ya hekima na busara. Nakushukuru sana. Ila nachokuomba kitu kimoja, kuwa makini sana mwalimu. Kuwa makini sana mwalimu, kuwa makini sana. Maana shule hii naijua mimi mwenyewe ilivyo.
Eh.
Beautiful. Mtoto mzuri. Oh, Eliza. Unajua mimi nakutaka alafu mwisho wa picha unaniweka sana mshikaji wangu unajua. Mimi nakuelewa yani moyo wangu yani unagaragara sana kwenye himaya yako, si unajua ile. Oya yani moyo wangu umeukamata alafu umeuweka kwenye tenga alafu unauburuza yani unajua ile ile unauburuza unajua mamtu. Unajua mamtu mimi sikufichi. Mimi nimekufa nimeoza. Ushanielewa? Bado kuzikwa tu. Oya.
Hivi Bura, nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi? Hapa shule sijafuata mapenzi. Nishakwambia sikutaki. Yaani sikutaki.
Hivi jamani, hivi eti jamani, unajua mpenda anayekupenda ambaye hakupendi. Sasa huyu jamaa na kichwa chake kaa kiazi, anahangaika na mwanamke ambaye amtaki.
Wewe unataka nini kwani? Alafu sasa nikwambie kitu, mimi na uwezo wa kukanyaga darasa zima. Kasoro wewe tu Malkia Shani.
Kwa hiyo wewe umenidharau, si ndio?
Hapana Malkia.
Wewe ukumbuke nimekutuma nini mimi? Sijawahi kukataliwa na mwanafunzi hata siku moja. Kila anachoagiza huwa naletewa.
Naomba unisamehe.
Unajua nitakufanya nini? Nitakugeuza samaki utaliwa na paka.
Unamfanya nini mwenzako? Umepata wapi kibali cha kumpiga mwanafunzi mwenzako? Eh? Unajikuta nani wewe hapa shuleni? Hebu chini, knee down. Piga magoti. Hivi wewe unajikuta nani? Eh?
Wewe unaonekana ni mtu mzima kidogo, ungekuwa unatumika katika kuwaongoza hao wenzako. Wewe unaongoza kwa kufanya upumbavu na ujinga. Unakuwa mtu mzima ovyo sasa. Hii shule nichukue kama bibi yako, sijui babu yako, sijui ya nani. Na taarifa zako ninazo. Sasa endelea kufanya ujinga. Nitadili na wewe. Na ukae hapo upigwe na jua siku nzima ndio utakuja kuwa na adabu.